Tumebaini kwamba kuna barabara ambazo zilikuwa wananchi wanazitumia kupita kuvuka kuelekea kwenye vijiji vya Likamba, Olerian, Oturmet pamoja na Mateves. Barabara hizo zimekatika, ili eneo halipitiki, lakini pia mkandarasi alikuwa kazini akiendelea kujenga daraja ambalo linaweza kuunganisha vijiji hivi vinne. Na tulichobaini ni kwamba barabara hizo zimekatika, lakini pia madhara pia yametokea kwenye eneo hili ambalo mkandarasi anaendelea na ujenzi. Lakini kikubwa tumekuja kumsisitiza na kumpa maelekezo mkandarasi kwamba nimempa wiki moja aweze kumaliza hii kazi, kwa sababu wiki 2 zilizopita tulipita na kuweza kukagua na kusisitiza kwamba aongeze spidi ya ujenzi. Kwa hiyo tumeacha maelekezo kwa meneja wa TARURA aweke kambi hapa na kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika kwa haraka ili wananchi kwenye hayo maeneo waweze kupata huduma inayostahili. Lakini nitumie fursa hii pia kuwakumbusha wananchi wote wa wilaya ya Arumeru. Tulishatoa elimu, tulishatoa matangazo, tulishapita na kukagua maeneo yote hatarishi. Kwa mkoa wa Arusha, sisi wilaya ya Arumeru tumekuwa tukipata changamoto kubwa ya mafuriko, hasa kipindi hiki cha mvua kubwa na hasa kipindi hiki ambacho tunaelekea kupata mvua za El-Nino kama ambavyo tumetaarifiwa na wenzetu wa mamlaka ya hali ya hewa. Na tulijitahidi kutumia muda huo kuweza kuwaelimisha wananchi, kuwakumbusha wale wananchi ambao wanaishi kwenye maeneo ambayo yanapitiwa au ni njia za maji, waanze kuhama, watafute sehemu za kuweza kuhamia kwa kipindi hiki ambacho mvua kubwa zitaanza. Lakini mvua hizi ni baraka pia, na ni tuzigeuze pia kuwa fursa kwa wale wakulima. Najua kwenye wilaya yetu ya Arumeru sisi ni wakulima, ninaomba tutumie fursa hii na mvua hizi kuweza kupanda mazao yale ya muda mfupi kama maharage, mboga mboga, mahindi yale ya muda mfupi, ili tuweze pia kupata chakula na tuweze kuhifadhi chakula.
Hapa tulikuwa tunajenga daraja la TPRI, lakini tukiwa katika hatua ya mwisho, kwa bahati mbaya mvua zimenyesha milimani huko na zimeleta madhara na zimesababisha mkandarasi akashindwa kwenda kwa ile kasi ambayo alikuwa anaenda nayo. Sasa hivi tumejipanga kuhakikisha kwamba mkandarasi ndani ya siku 5 anakamilisha kumwaga zege ya juu hii slabu, ili baada ya siku 7 kuruhusu magari yaweze kupita. Na tumetengeneza vivuko vyaenda kwa miguu kwa ajili ya kusaidia wananchi waweze kupita kipindi hiki cha ujenzi. Na kama mvua zitapungua kidogo, ndani ya siku 3 tutakuwa tumemaliza hii kazi, inabaki kusubiri kukomaa tu.
Kutokana na hali ya mvua kama tunavyoona na maelekezo ambayo tumeyapokea kutoka kwa mkuu wa wilaya, amesema kwamba tarehe 9 tu tumekamilisha hapa. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kutii na kutekeleza yale maelekezo ambayo mkuu wa wilaya amesema. Kwa hiyo tutaongeza nguvu na zaidi na jitihada zaidi kuhakikisha kwamba ikifika tarehe hiyo kivuko hichi kiwe kimekamilika.
Sisi hapa hivi tumepata changamoto nyingi sana baada ya hii daraja kuvunjika, kwa sababu maji yanaingia kwenye makazi ya watu na watu wanafunzi wamekwama kwenda shuleni. Kama shule hapo hivi New Vision, wanafunzi kule wamekwama kwenda shuleni, na tulikuwa tunaomba serikali iweze kutusaidia kuharakisha daraja, kwa sababu hata sisi wanafunzi ambao tunaishi hapa hivi chuoni tunapata tabu kwenda kupata chakula hapo hivi kiushini.